Mimi niko sawa.
Kama kaa
Baba Fred, njoo hapa tajiri. Tajiri usikae mbali na mimi. Pressure yangu itakuwa iko juu sana.
mambo yanaendaje?
Niko vizuri sana.
Kwanza nini kimetokea hapa The Superdome jioni ya leo?
Kwanza hii ni moja kati ya vitu ambavyo vinafanywa na uongozi wa GSM kwa kuhakikisha wanarudisha shukrani kwa wafanyabiashara, lakini kwa wateja wao pia ambao wanafanya nao biashara. So GSM ni kampuni kubwa, ina matawi mengi kila kona karibia ya nchi. Na ina bidhaa zake tunazijua ubora wake, bidhaa za ndani, kuna GSM Home, kuna masplash, kuna vifaa vya michezo, kuna maduka ya kila aina yapo ndani ya brand ya GSM. So leo ilikuwa ni siku ya iftar kwa ajili ya kurudisha shukrani kwa wateja wao pia.
Okay.
Yes. Yeah.
Yes. Tumeona watu wengi wamealikwa sana. Miongoni mwa mlioalikwa ni pamoja na wewe na tajiri Fred Vunjabei.
Nimemwona Fred Vunja Bei. Yes, lazima Fred Vunja Bei ni mteja mkubwa sana wa GSM. Kuanzia GSM pamoja na pacha wake inaitwa Silent Ocean. Nimekutana na GSM Uturuki, nimekutana naye sehemu ambapo watu wanauza vitu original. Au sio bana? Tumekutana vitu original akiwa ananunua. Siku hizi Fred Vunja Bei hataki mambo ya vitu feki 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 feki, kawaachia vijana ambao ndio wanajifunza biashara. Sasa hivi yeye anachukua vitu Uturuki, ni OG. Au sio bana? Unajua Uturuki hamnaga mbambamba, ni Ulaya ile.
Okay.
So that is
Yes. Na tumesikia kuna hali ya kutoelewana kati yako wewe na Fred Vunja Bei mara baada ya kuwa umempigia simu hakupokea, akakata simu yako.
haijawahi kutokea, haijawahi kutokea mimi nikaitarafiana na Fred Vunja Bei. Hata inapotokeaga mnasema eti yeye wamenaniliaga. Mimi ni mtu ambaye yeye ni namtegemea kwa kiasi kikubwa. Unagombana na tajiri, unagombana naye nini? Hutaki hela zake? Haiwezekani. Na kuna mtu mjinga, yeye kazi yake ni kutafuta namna ya kutuitarafisha mimi na Fred Vunja Bei. Atafeli kimaisha.
Nani huyo?
Wala siwezi kumtaja, siwezi kumpa, siwezi kumpeleka mjini, atabaki kijijini. Nishasema na sasa hivi nadhani mnaona hali yake ni tata. Au sio bwana? Mimi leo GSM ameniletea zawadi ya karibia milioni 20 na kitu. Yeye kapelekewa ni kigoda cha 3,000.
Ah, niliona yeye.
Sasa so that is hii ni brandi tofauti, na ndio maana hata Fred nimemwambia Vunja Bei akitaka mimi na yeye tuendelee kufanya kazi vizuri, aondoe takataka katika maduka yetu ya Vunja Bei, kwa sababu sasa hivi sisi tunafanya biashara ya vitu original.
Okay.
So mtu aje aonekane amevaa fake, ionekane kama zimetoka kwa Fred Vunja Bei. Hapana.
Okay.
Sisi tunauza vitu original. Njoo kwenye maduka ya Fred Vunja Bei, yanaitwa Vunja Bei Shop, yapo kila mkoa. Sasa hivi tunaenda kila mkoa. Usione kuna mkoa hatujafungua duka, ila kuna watu ambao wanakuja kuchukua bidhaa kwetu wanaenda kuwauzia kwenye hiyo mikoa.
Okay.
Lakini tutafikia, tuna mpango wa kufungua duka South,
Nice.
Zanzibar kwanza tunafungua Jumanne.
Jumanne inayokuja hii tunaenda kufungua Zanzibar, Vunja Bei Zanzibar.
Zanzibar.
Yaani hakuna namna, wote waandishi wa habari wote nyie mtaenda kule na mtaokota.
Okay.
Najua gana mbambamba huyu. Unaona bana?
Okay.
Yes, yes, tunakodishwa boti, tunatoka hapa tunaenda Zanzibar, tunazindua duka.
Sawa.
Watu wa Zanzibar nao wapate vitu kwa bei ambayo imepoa. Kwa sababu wamekuwa wanalipuliwa sana.
Nani?
Watu wanatoka Zanzibar wanakuja kununua vitu Kariakoo, wanaenda kuwauzia pale bei ya mlipuko. Sisi tutawashushia moja kwa moja kutoka Uturuki, kutoka Dubai, watapata vitu OG.
Okay. Safi. Na leo tumeshuhudia tukio la Mwijaku kuikata simu yako uliyopiga kwa Fred Vunja Bei.
Yeah.
Tukio lile wewe binafsi umelichukuliaje?
Yeye akikata ni njaa zake. Mimi ukinikatia simu kwa Fred Vunja Bei, baada ya muda Fred Vunja Bei atanipigia video call akiwa ananielezea mambo mazuri mazuri. So that kwa mimi is not big deal. Is not big deal.
Okay.
Vunja Bei ni jamaa yangu wa karibu, kwa huwezi kuniambia na maokoto na okota.
Au unakuta
Kutu
Okay.
hapa hapa.
hapa hapa. Lazima niokote hapa hapa.
Anafanya jambo hapa.
Na okota hapa hapa.
Anafanya jambo, anafanya jambo.
Subirini muone.
Fred Vunja Bei anafanya jambo hapa.
Huu mkono akitoka hivi uwaga ni rundo.
Fred Vunja Bei anafanya jambo kuelekea kwa Baba Levo.
Unajua bwana, mambo ya maokoto hapa hapa kati kati ya futari. Naokota futari Mama Ruby, nakuletea futari kutoka kwa mama.
Katikati ya interview yetu. Baba Levo ameokota.
Ni malundo.
Huu ndio utaratibu wa Fred Vunja Bei.
Sasa waandishi wa habari, msio na tabia mkiona Baba Levo anaokota na nyinyi nataka kuokota. Huu chawa ni kazi ngumu. Bwana, hapa kwenye futari ya GSM kulikuwa na kila tunda, mpaka lile la Adamu na Hawa lile ambalo unasikia sijui Adamu aliletwa ikasababisha na nini, matunda kila aina, kuna maepo, kuna nimekutana na tunda ambalo nje ni lekundu, ukilikata ndani ni kijani, lingine lina kama lina manyoya hivi.
Ilifanya dunia ikabadilika.
Matunda yote yalikuwa hapa. So Thank you very much GSM. Tutaendelea kukuhudumia, tutaendelea kukufikia. Thank you.
Naam. Na baba nani Fred, duka la Zanzibar, duka la Zanzibar.
Yeah.
Wewe utaki kufungua duka?
Utaratibu ukoje?
Duka la Zanzibar tunasema Jumanne ndio linakuja.
Duka tunafungua Jumanne asubuhi saa 3.
Oh yeah.
Tuna maseli ya kufa mtu.
Baba, acha kabisa.
Bana, shukrani sana. Tumepiga story na Fred Vunja Bei, tukapiga story pamoja na Baba Levo. Kazi ni nzuri, tuendelee kusupport Bongo Flava, tuendelee kusupport tasnia.
Endelea kusupport Bongo Flava. Yes, endelea kusupport Bongo Flava na maisha mengine yanaendelea.
Oh yeah.
We are so happy katika hii dunia ya Musa.
Thank you.
Thank you.
Oh yeah. Pamoja sana.
Asante. Twende tuosha range.
Bana.
Tuna range.
Fanya namna.
Njoni muone range. Njoni muone.
Baba Levo, hebu simamia hizo. Mbona simamia hizo waandishi?
Swala dogo hili.
Wakufanyia interview tu wewe. Ah wewe.
Swala dogo.
Mbona simamia waandishi bwana?
Fanya jambo.
Nenda kwenye range, eh?
Tunakwenda kwenye range ya Fred Vunja Bei.
Yeah.
Range ya Fred Vunja Bei. Hii ni mpya, sio?
Achana hizo range ambazo watu wananunua nunua range unakuta range mbona mnanipeleka ambako range hamna.
Ah, iko huku. Aha.
Mnanitafuta nini?
Aha, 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 aha.
Mnanitafuta nini?
Oh yeah.
Kwenda kwenye range. Achana hizo range ambazo zinanunuliwa range unakuta range inaangusha vitu. Ah ah. Hii ni range.
Funguo hapo. Aha. Aha, aha.
Mimi ndo namuendesha Fred.
Ah, wewe unamuendesha Fred Vunja Bei?
Mimi ndo namuendesha tajiri.
Hii hapa, hii hapa, hii hapa, hii hapa.
Range hii hapa.
Baba Levo rasmi anageuka dereva.
Hii ndo range. Ile ya Esma Platnumz sio range. Ile ni range. Kuna range na range.
Na range.
Esma Platnumz anatembelea range.
Kwa hiyo sasa hivi ni dereva rasmi wa Fred Vunja Bei.
Eh bana, sasa sikilizeni.
Bei anaendeshwa na Baba Levo.
Tufanye kazi.
Na unachokiona hapa ni kwamba anayezungumza ni dereva rasmi wa Fred Vunja Bei.
Mimi naendesha hii gari ya Fred Vunja Bei kwa sababu watu wengi wamekuwa wanaogopa kuwapa watu wengine marenji waendeshe, kwa sababu ukigonga taa ya renji unanunua bajaji tatu. So I'm so happy.
Okay.
Na hii ni range. Lakini hata ya Zuchu kanunua range. Billnass alipewa na Nandy range. Ile ni range.
Sio range.
Ile ya gari ya ndugu yetu Esma Platnumz ni range, sio range. Juma Lokole yeye ndo anatembelea range kabisa. Yaani mimi nashukuru sana vijana wangu.
Shukrani sana Baba Levo.
Kuna maisha baada ya pisha mbele, we toka mbele hapo.